Stori kubwa ambayo tunao katika siku hii ya leo ambayo tunaenda kusogezea mezani ni stori inayomhusu mwanamuziki Dulla Makabila ambaye katika nyimbo zake ambazo huwa anaimba ni nyimbo za Singeli. So katika ngoma yake ambayo ameweza kuitoa ile ngoma ya Tuzo ni ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri mpaka sasa hivi tunaona kwamba tokea afanye ngoma hii na kuipost kwenye mitandao yake ya kijamii katika mtandao wa YouTube imeweza kuongoza kuangaliwa na watu wengi. Leo ikiwa ni siku ya pili tokea iposti ngoma hii mpaka sasa hivi na viewers 317K. So ni watu wengi sana ambao wameweza kuangalia ngoma hiyo. Tunaona kwamba ni mwanamuziki ambaye ana ubunifu mkubwa, lakini pia ana upepo wa kupendwa na watu, jinsi ambavyo uimbaji wake jinsi ulivyo. Ni msanii pekee ambaye anapendwa sana kwenye upande wa waimba singeli. Kwa hiyo ana ubunifu wake wa kipekee sana kwenye upande wa kuimba singeli. Ngoma hiyo imeweza kufanya vizuri sana licha ya kwamba ameweza kuongea vitu vingi sana katika ngoma hiyo. Ukisikiliza kwa makini sana kuna vitu ambavyo ameweza kuviongea huku akiwasema baadhi ya wasanii wenzie. Tunaona hasa kaweza kumgusia Harmonize, kaweza kumzungumzia sana humo katika ngoma hiyo akiongelea kwenye masuala ya tuzo. Mwanamuziki ambaye anapenda sana wanawake ambao wamefungasha Mombasa, Dodoma wenye mizigo yani. Kamtaja Harmonize na kusema kwamba katika wasanii ambao wanafaa kupewa tuzo za watu ambao wanapenda wanawake wenye mashepu makubwa, basi Harmonize anaongoza, lakini pia anafaa kupewa tuzo kutokana na jinsi ambavyo mwanamuziki huyu anapenda sana wanawake ambao wamefungasha, wana mizigo mikubwa. Na ukiangalia kweli Harmonize ni mwanamuziki ambaye anapenda kweli wanawake ambao wameumbika, ambao wana mizigo mikubwa. So mwanamuziki ambaye anapenda wanawake ambao ni mamodo, hapana, yeye anapenda wanawake ambao wamefungasha, ni wana mzigo, wamejazia, au ndio wanawake pekee ambao anawapenda sana. Tunaona aliwahi kudate na Kajala, akaja kachana, lakini sasa hivi tunaona yupo na Poch Queen. So ni yani yeye ndo nyendo zake hizo hizo, yani za kupenda wanawake ambao wana mizigo mikubwa. So akaongelea humo Dulla Makabila kwamba katika wanaume ambao wanaimba ambao wanafaa kupewa tuzo kwenye upande wa wale ambao wanapenda sana wanawake wenye makalio makubwa, kamtaja Harmonize. Wewe unalipi kuhusiana hili ambalo ameweza kuliongea Dulla Makabila na ngoma yake, na imeweza kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa YouTube ikiwa na siku mbili na viewers 317K. Ni watu wengi sana ambao wameweza kuitazama ngoma hiyo. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili ambalo ameweza kuliongea Dulla Makabila? Unadhani yupo sawa au hayupo sawa kwamba kuweza kumtaja Harmonize kwamba ni mwanaume, ni mwanamuziki ambaye anapenda sana wanawake wenye makalio makubwa sana kuliko wanawake wengine ambao ni modo? Wewe una maoni gani kuhusiana na hili ambalo ameweza kuliongea Dulla Makabila? Unamuunga mkono au unapotezea? Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe comment yako hapo, alafu nasi tutakachokifanya tutaipitia, lakini pia tutaweza kujibu kuhusiana na comment yako ambayo utakuwa umeituma hapa. Pia kingine cha kukumbusha tu ni kusitu, kama huja subscribe endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali, ili siku zote wewe uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na burudani zetu, maana wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu. Lakini ukifanya hivyo pia utakuwa umetisha sana na utakuwa mwanafamilia wetu.